Gavana Edwin. Nataka kuongea kuhusu hii issue ya Kawala. Hii jambo ya Kawala imeniuma kidogo na imetuuma kama wanabunge. Babu Owino ni rafiki yangu, ni mheshimiwa yule ninaheshimu, na hata kama ni kumpigia simu naweza mpigia, lakini nataka kumuadvise kwamba intimidatory method hiyo siku hizi ziliisha. Tafadhali, uhuru, kila mtu ako na uhuru wa kusema ile kitu anataka, wa kusupport yule mtu anataka na kupinga yule mtu anataka. Mheshimiwa President amewekwa mpaka kwa jeneza. Usitumie hiyo method kwamba mtu akikupinga unaituma polisi kumshika. Tafadhali nataka kukuadvise for free. Ikiwa unataka gavana wa Nairobi, kubali kupingwa ili kwamba jina yako iendelee. Na wakati yule anakupinga unampiga ama unatuma polisi kumpiga. Mimi nilikuwa mfuasi wako. Unakumbuka vile tulikaa na wewe, tulikaa aviation kwa sababu ya kura zako. Nikatoka aviation nikiwa nimebeba fomu ya Mheshimiwa Sifuna nikienda Kasarani. Nilikuwa nafanya kwa sababu ya kupenda chama na kwa sababu ya kupenda viongozi vijana kama sisi. Lakini kuna mwingine ambayo hakutaki, lakini za kupenda kwa sababu ya ile kazi yako nzuri. Wakati unafanya Kawala hivyo, kuna mwingine anakupenda atakuacha kwa sababu ya intimidatory method zako, kuintimidate wengine wenye wanakupinga. So kindly, tafadhali, tafadhali kubali kuachilia Kawala ili kwamba kesho tumuone hapa akiwa uhuru, akupinge, apinge, akusupport, wachilia Kawala awe na uhuru wake, kwa sababu wako na familia. Kwa ile issue ambayo mheshimiwa amesema kwamba Wakikuyu wamejiendeleza na hakuna vile Wajaluo watafikia. Mimi naongea kama Mkenya, sio kama Mjaluo. Mimi ni Mluhya. Na hiyo system, kama kweli Westonga Songa ako na mtoto na ampeleke kwa darasa kwa shule ambayo watoto ni werevu zaidi, alafu aambie mtoto wake kwamba kwa hiyo shule watoto wanakuwa werevu sana, so wewe nao hutafaulu. Anafanya mtoto anakuwa inferior, anaonekana kama yuko inferior. Wajaluo wasifeel kwamba they are inferior, kwamba Mkikuyu alishafaulu kitambo hata wafikia. Atoe hiyo uoga kwa Wajaluo, na akiwa akitaka kukua muoga, akuwe muoga peke yake, asifanye Wajaluo wakuwe na uoga ama Wakenya wengine wakuwe na uoga. Hakuna mtu amefungiwa kwa nyumba fulani ama kiwango fulani kwamba hawezi fanya kitu fulani. Unajiamini kwanza, unajitokeza, kisha unaifanya. Hakuna mwenye alizaliwa akiwa na ghorofa. So leadership ya hii nchi, tukiangalia kwamba Kikuyu hatafikiwa na kabila fulani, hatutaenda mahali. Kikuyu wamekula yao ya kutosha, kabila zingine pia wafaulu. Asante.
Ujuku.